Hili ni jambo ambalo si mara ya kwanza kulisikia. Mara ya kwanza kabisa kusikia ilikuwa ni kipindi kile ambacho Tanasha Donna amekuja Tanzania. Ilikuwa ni mwezi wa 4 of course kama sikosei. Alipokuja Tanzania Tanasha, kuna video ambayo Tanasha alimrekodi mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior akimtakia bibi yake Ijumaa njema na akamwambia asalamu alaikum bibi. Sasa kupitia hii video kuna comments mbalimbali ambazo niliziona pale chini na watu wengi waliongelea swala hili kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna. Watu wengi walisema mtoto wa Tanasha Donna yupo hivi, lakini kuna baadhi ya watu wakasema hapana jamani, mmemsikia vibaya tu na vitu kama hivyo. Lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda na leo ni mwezi wa 10, kuna jambo jipya kabisa ambalo linaongelewa kuhusiana na mtoto huyo Tanasha Donna, na watu wengi wanasema na sisi tumeanza kugundua jambo hili kutoka kwa mtoto wa Tanasha Donna. Watu wanasema kama hili ni tatizo, lakini mimi sisemi kama ni tatizo, pengine ni namna ambavyo mtoto huyu amelelewa, na watu wengi wanamshauri Tanasha Donna kwamba sasa hivi itabidi aweze kumchanganya mtoto huyu kwenye maisha ya kuonana na marafiki zake mara kwa mara, maisha ya kutoka nje mara kwa mara na vitu kama hivi. Kuna jambo ambalo limegundulika, watu wengi wanasema kwamba mtoto wa Tanasha Donna ni kama amechelewa kuongea. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana, na sababu wanasema kwamba Tanasha pengine anamfungia sana mtoto huyu ndani na mtoto huyu hapati nafasi ya kujichanganya na marafiki zake na vitu kama hivyo, ndugu na jamaa. Mara nyingi sana inasemekana kwamba mtoto huyu anakuwa ndani kwa Tanasha Donna, na nyumbani kwa Tanasha Donna pale inasemekana kwamba hakuna watu wengi, kuna house girl tu na ndugu wa Tanasha Donna kama wawili au mmoja. Hivyo mtoto huyu apate ule muda wa kujichanganya sasa na watoto wenzake ili aweze kupata misemo mipya, aweze kupata misamiati mipya na aweze kupata maneno mengi sana ya kuongea. Hii ndio sababu ambayo pengine watu wengi wanasema kwamba inamcheleweshea mtoto huyu kujua maneno mengi. Si kama amechelewa kuongea, lakini ni kama hajui maneno mengi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri kwa sasa hivi Tanasha Donna, na wanamwambia ili mtoto wako achangamke na mtoto wako aweze kupata maneno mengi, misamiati mingi, misemo mingi zaidi, itabidi sasa aweze kujichanganya na watoto wa Kiswahili. Na wanatumaini kwamba kwa mfano mtoto huyo Tanasha angekuwepo hapa Tanzania, ingekuwa ni rahisi sana kuongea kwa haraka, kwa sababu mtoto huyu sasa hivi ana miaka 3 kama sio 4. Ana miaka 4 sasa hivi. Juzi hapa tarehe 2 mwezi wa 10 amefunga miaka 4. Na watu wengi wanatumaini kama mtoto huyu angekuwa analelewa hapa Tanzania Madale au nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, mtoto huyu angeongea kwa haraka zaidi, kwa sababu familia hii ya Diamond Platnumz ni familia ambayo imekuwa katika malezi ya Kiswahili zaidi. Hivyo Naseeb Junior angekuwepo hapa Tanzania, basi watu wanatumaini kwamba angekuwa ni mwongeaji sana, kwa sababu bibi yake mwongeaji, kuna huyu anti yake ambaye ni Esma Platnumz pia naye ni mwongeaji na vitu kama hivyo. Hivyo watu wanasema Tanasha sasa hivi mtoto huyu hana shida yoyote, lakini Tanasha itabidi ajitahidi sana sasa mtoto huyu aweze kujichanganya kwenye mazingira ya hapa na pale ili aweze kuongea kama chiriku. Hapo chini utaniambia unachukuliaje swala hili la Naseeb Junior. Mtangazaji wako naitwa Hans David HD. Hii video ni mpya kabisa, imepostiwa jana, na kuna kitu ambacho Naseeb Junior ameongea hapa, ni kama ameshauti hivi, hatujasikia ameongea nini, na ndio sababu ya watu wanasema mtoto huyu ni kama amechelewa kidogo kuongea, na si jambo baya, ni jambo tu la kutokana na mazingira sasa ambayo Naseeb amekulia. Hapo chini andika ushauri wako kuhusiana na jambo hili, na mtangazaji naitwa Hans David HD, nikushukuru sana.